Yetu basi.
Leave me. Just leave me alone.
Hello, mambo vipi? Ni Lamonike hapa na mimi kawaida mimi nasema we are here to kill the streets maze. Leo niko kita fulani, leo niko Uhuru Park hapa maze. Leo nataka kufanya kitu fulani kama kawaida tunafanyaga. So leo natafuta macouples fulani hapa nione kama tutaweza fanya loyalty couples test. Hivyo ndio siku kila siku tunafanyaga. Nimeona macouples fulani sehemu fulani wameketi wanapiga njaro maze. Lakini watoto wazuri hata kama ni mbali sana. Hebu bro, hebu tusonge songe tuone kama watasemaje. Kama atakataa safi tu. Najua huwezi force mtu afanye kitu ambacho hataki, au sio? Fastika fastika bro, fastika maze, fastika, cheza kaa wewe, cheza kaa wewe. Hello, mambo vipi bro?
Poa sana.
Uko fiti?
Mbona ana record?
Eh?
Anaturecord ama?
Ah, si kurekodi bro. Kuna kitu ambacho watu tunafanyaga daily mazee. Unajua mimi naitwa Lamonike na ama YouTuber pia nafanyaga vitu fulani ambavyo vinafanyaga yani watu wana enjoy tu. Unajua mimi nikiona nyinyi wapenzi kwanza.
Ah, si ni wapenzi noma sana bro.
Nyinyi ni wapenzi?
Eh,
Naona vile mnashikana shikana mapenzi yametaradadi kabisa bro. Unaitwa nani lakini?
mimi naitwa Ibra.
Ibrahim, mami leo unaitwa nani?
Naitwa Jackie.
Jackie.
Yeah.
Umesema nyinyi ni wapenzi na mmedate for how long nikiulizia mzee baba?
Something like 3 years hivyo, unaona?
3 years.
Eh,
Kumbe mapenzi yenu yamenoga kinyama wallahi. Ni kweli ni 3 years ama huyu mshikaji wako anakuwa kama anadanganya hivi?
Yeah, ni 3 years.
3 years.
Yeah.
Hadi ring yenu uko nayo mkononi. Eh, noma sana. Anyway, so mimi huwa naulizaga ni changamoto gani ambazo umepitia kwenye mahusiano?
Changamoto kwa mahusiano since tuanze. Au demu wangu amekuwa mtrue na mimi humtrust sana, unaona? Yaani hadi sijaimpata, yani ni kama ameniplay. Yeah.
So you feel like bado ako fit kabisa. Wewe unasemaje? Umepitia changamoto zozote ama bado uko fit kabisa? Fit fit kabisa.
Anaweza sema tuko fiti.
Uko fine.
Yeah.
Na by the way, unajua mtu ukiwa fit amesema mko fit, so nikiulizia for example, nikuulizia from 0 to 100% utampa ngapi? Ngoja leo nimekuuliza sana maswali mengi ukianzia bro, acha nianze na huyo mshikaji wako hapa. So for example umempatia for example 0 to 100% unampa ngapi hivi?
Nampa tuseme 99.
99 kaa zote yani umempa tu 99 kaa zote tu. Mbona unampa 100 99?
'Cause first of all, mi kwangu naweza sema he's a perfect one. Yeah.
Kumbe mlikuwa mnapiga picha.
Ah, naam.
Na, tatizo mnatumia Snapchat. Anyway, si mbaya sana. So na wewe unaweza mpatia ngapi?
Ah, mi hapo namwadi tu so bana so hakuna kitu amelack.
So mbona unampa so?
Juu hakuna kitu amelack. Ako tu
So you feel like ako 100% perfect, kila kitu hajai kukosea.
hajai nikosea walai. Ako tu 100 bana, smart. Yeah.
So niulize ninyi mmekuja kufanya nini Uhuru Park kama ni kunjaro njaro tu?
Ah, huku tulikuwa tumekaa mtu kujibreeze, unaelewa.
So hii ndo hapa ndo lunch, hapa ndo mnakula lunch ama bado mida ya lunch?
Ah, lunch tulikuwa shaenda, sasa tukakaa mtu kukula maupepo, so unaona.
Oh, fiti si mbaya. So sasa niulize, so umesema so you feel like you are so loyal 100%, maana nimesikia unampa umesema hajai kukosea, huyu anasema hujai mkosea, you feel like you are perfect, si ndio?
Yeah, hapo kuna kuaminiana na namwamini sana.
So mnaaminiana sana, sio? So nao pia unamwamini, si ndio?
Ah, kabisa.
Unajua mimi kitu ambacho huwa napenda, unajua kama watu wanaaminiana sasa, unajua we need to prove it, you know? So we need to prove it, si ndio? Unajua tatizo ni mtu, kuna mtu anaweza sema ako very loyal alafu chini ya maji anacheza mwingine, sio?
Hizo hupatikana lakini kwangu ai sidhani bana. Sidhani.
Okay, so mimi kitu ambacho nahitaji na nawaomba tu kiroho safi tu. So because umesema mko very loyal, mimi nataka tuangalie kwenye simu zenu tuone kama yani tuone kwenye messages WhatsApp nini, Facebook messages, yani zote hadi kwenye inbox hata calls, tuone nani akupigia sana kuliko mshikaji wako. Bro, leo utashikwa nini?
Ai, itakuwa ngori kiasi lakini hakuna shida. Wacha tucheki na tuone itakuwaje.
So you feel like ni sawa tu tuangalie, sio?
Eh, iko tu sawa tuangalie tu.
Uko sawa na ile ama una feel like haiwezekani?
Ah, iko sawa. Kwangu iko sawa.
Iko fine kabisa.
Kabisa.
So tutaangalia simu.
Eh.
So mi kitu ambacho nahitaji tubadilishane. So ushaisikia hizo vitu kama loyalty couples test, mimi vitu kama hizo maybe?
Nishaisikia tu lakini sijai watch, unaona?
So kazi yako ni kusikiza tu alafu ufanye kuwatch bro.
Yaani sijai make hiyo effort kuziwatch, unaona?
Lakini nafurahi sana sababu hujawatch, maana ungekuwa umeclean simu ndio usije ukapatikana makosa. Ushae watch mami leo?
Hapana, ndo nimesikia sasa.
Hebu sasa. Oh, so hebu tubadilishane simu alafu tufanye makamzi fulani tuone kama kuna badilishana. Sasa tuanzie nani?
Ladies first evil day.
Tutaanzia yake, tutaanzia yake.
Yake.
Eh, yake.
Sawa. So sasa tunaanzia tu WhatsApp faster faster. Itabidi mniruhusu niketi hapa katikati. Jamani, mapenzi itabidi miache kidogo. Na unajua asante sana kwa kunipa nafasi. Mi lazima nikae kama yule ambaye naangalia tu, si ndio? Hebu fungua sasa. Unajua nini yake, pattern yake?
Yeah, najua.
Oh, faster faster. Ehe. Sasa tuanzie wapi huko? Mimi unajua huwa sipendi sana kufinya simu za watu. Nilikataza bro. Unajua watu wengine wanasema ukifinya simu haifai. So ni nataka uniangalie, twende tuanzie WhatsApp faster faster. Anyway, tuanzie hata messages. Hapo message, naona message hapa.
Messages.
Fungua message hii hapa. Sasa tuangalie kama kuna makosa sehemu, unaelewa?
Yeah.
Unajua leo umepata nafasi, huwa unapewa nafasi ya kuangalia simu yake ama leo ndio siku ya kwanza?
Ai, nilikuwa na sorora hizo enzi zilizopita.
So uliachaga?
Alafu niliachaga juu nilikuwa sana namuamini tu sana. Unaona?
Okay, sasa hebu tuangalie na usiogope. Utaangalia mami leo, sawa?
Messages.
Fungua polepole tu Safaricom. Hizo. Uko na M-Pesa.
Yeah.
Kwani ana messages mingi ama huwa na delete mami leo? Ama wewe ni mtu wa WhatsApp?
Hapana. Hadi anaweza enda WhatsApp. Sina shida mie. Niko tu.
Uko sawa?
Niko sawa.
Sawa. Sasa hapo ni kama ana messages mingi sana sijui ni.
Yeah.
Lakini huyo Deno unamjua ama?
Deno. Ai, mi si mradi vipoa.
Lakini anamwambia akujie lunch.
Naona hapa namwambia akujie lunch, lakini maze wangu anamshow mi niko na boy wa kunibuyia lunch.
Oh, mazee mapenzi ni real mbaya wallahi. Sasa itabidi tuende maybe WhatsApp cause naona hapo ni kama ana messages mingi sana pia. Hapo fungua. Scroll tu pole pole. Sasa kitu ambacho unafanya unaangalia kama kuna, sasa hebu tuangalie.
Kaa kuna message.
Si kuna message ambazo ziko very suspicious, unanielewa?
Yeah, nakuelewa. Bado ni ule ule tu Deno.
Oh, anamwambia ako na lunch.
Yeah. Hapa anamuinvite wapatane ambassador. Yeah. Nguna wangu akadai ako busy. Yeah. Na hana time kwake.
Sina time kwake. So mbona anamwambia na time kwake ama huyu ni mbona anamwambia na time kwake eti sina time, mimi sina time yako nini?
Hapo unaweza guess ama najua siku guess. Hapo najua tu nguna wangu anakuanga amenitrust sana. So hiyo time anaambia huyu msee ati hana time kwake. Ako na time kwangu, unaona?
So mbona anamwambia na time? Yaani she's so busy hivyo ama ni mtu ambaye wanajuana sana?
Ako busy. Yaani hakuwa busy. Ni kulenga story ya ule msee, unaona? Eh.
Oh, so una feel like hana makosa. Hebu tuendelee. Huyo ni nani? Pole pole tu, usiharakishe bro. Unajua umepewa nafasi ya kuangalia mdogo mdogo.
Haiko sawa bro.
Huyo ni nani?
Peter.
Peter anamwambia nini?
Peter amemgreet tu.
Hebu ongeza lights kidogo. Najua hapa na struggle sana kuangalia. Na struggle sana kuangalia. Ehe. Peter huyo anamwambia nini?
Peter amemgotea tu high seas. Nikaa huyu ni bro wake.
Kwani huyu brother yake bro? Wewe Peter ni nani?
Unajua mimi najua.
Unafaa umuulizie bro, usiogope. Sasa huyo Peter ni nani?
Yeah.
Ah, Peter. Peter ni rafiki yangu. Ya, tulikuwa naye campus moja. Yeah.
Oh, so bado uko campus ama umeshamaliza?
Na nishamaliza, so he's just a friend. Yeah.
Oh, so uko satisfied na hilo?
Ah, hiyo iko sawa. Alafu tena hapa chini naona Ken.
Fiti sasa.
Ila nikuulize huyu Ken ni nani? Juu naona nikaa anajaribu kukusuka.
Lakini uzuri si anamwambia ako na boyfriend mazee. Huyu demu wako ni mreal kishit mazee. Unajua sijaona demu, unajua nimefanya maloyalty couples mingi sana lakini sijaona demu ambaye anasemaga we niko na mpenzi.
Lakini naona Ken, yeah, Ken alijaribu kumuingiza box lakini akadai ako na boy.
I have a boyfriend.
So hapo nakukongratulate tu manzee na uendelee tu na hiyo moyo, unaona?
Oh, okay, thanks. I love you more.
Najua mi mazee nimefeel poa sana sababu mdemu wako ni mreal mbaya sana. Unajua hivyo mbinu unataka. Unajua mi si tena ninakuja hapa kuwakosanisha. Mi kitu ambacho nafurahi sana kuona kama mko fiti tu hivyo. Mazee mi wanafurahi sana. So what you'll do, tuangalie simu yako faster faster. Unajua pattern yake ama lazima ku?
Anajua, anajua. Eh, najua.
Unaona kwa maana ushaanza kushika.
Ah, hapa ndo inaniwasha bro. Yeah, ni kusugua sugua tu.
Oh, sawa. Sawa. Sasa tuanzie messages za inbox tu.
Ah, messages. Ah, sawa. Ehe, ndo hizo.
Pole pole tu, usiharakishe.
Eh. Haya.
Ah, Safaricom sijui nini.
Mm.
Oh, 20 sijui 11 WhatsApp Huawei.
Ehe. Eh. Aha.
Hadi Huawei na kutumia verification code bro.
Ai, hizo zi ukam tu. Lakini
Oh.
Mm.
Naona na pia na messages mingi, yani ni za kuhesabu tu Safaricom chambo.
Eh.
Important information, dial *556 to access key. Ende. Sasa hapo toka fasta fasta, maana tutakuwa tunapoteza muda mwingi bure. Sasa tunaenda WhatsApp.
WhatsApp. Ehe.
Hapo.
Hapo ndio. Aha.
Sasa unaanza unaangalia tu pole pole, sawa?
Ah, ehe. Eh,
Unajua ukiona mtu ambaye ni kama una feel like hii kitu ni suspicious, unamuulizia huyu ni nani?
ni nani?
Pole pole tu, sio unamjua
Okay. So, babe, who is Betty?
Betty ni nani bro?
Betty ni sizo wangu.
Sees and anakwambia, in fact even you're telling her ati tucheze chini.
Bro, hebu ngoja nijisomee. Unajua ukijisomea mwenyewe una feel like unajua. Eti cheza chini. Bro, eti ucheze chini bado mko na mpenzi wako.
Yes.
So ulikuwa unataka nini bro?
Hapa sasa ni ukweli unataka ama ni?
Ah, sasa unajua bro, unajua kitu inaonyesha hapa umemwambia cheza chini bado si unajua niko na bebu wangu hapa. Unamaanisha nini bro? Si mbaya lakini unajua mimi sitaki kuchochea sana pia.
So hapa acha tu nijifungue na niseme ukweli. Naona huyu Betty ni nguna fulani hapo kana nidaingi mtaa, unaona? Lakini mi moyo wangu yote iko tu kwa huyu manzi wangu.
Hebu ngoja tuendelee kwenda chini ndio tuone kama vitu ambavyo unazungumza ni kweli. Tena umesahau umeweka password. Ama una oh, sawa.
Aha. Bado still the Betty.
Hebu endelea Betty, unazungumza unaendelea tunaona sasa namwambia cheza chini.
Unacheza chini alafu kuna place. Oh my God.
Soma mwenyewe, soma mwenyewe, sitaki
Ati, oh my God, I can't believe this. What?
nisome ama usome. Unajua kuna kama unachukua muda mwingi mimi nitakusomea.
Hapa naona hadi unamwambia ati that night. Oh my God.
So hiyo siku alikuwa wapi? Hiyo siku alikuwa wapi?
Kwa Betty.
So hiyo siku hamkuwa na okay, huwa mnaishi pamoja ama anaishi kando kando? That night.
That day ndio maana uliniambia ati ulikuwa na shift night ya usiku. So ulikuwa kwa Betty.
So huwa anafanya kazi gani huyu brother, huyu mpenzi wako?
Actually ana work kwa company fulani. Yeah. So that day uliniambia you have a shift night.
Ilikuwa siku gani?
Na it was on a Tuesday. Yeah. So ulikuwa unaenda that shift night ni kwa Betty, right?
Ah, si hivyo, si hivyo, si hivyo, si hivyo.
Hapa no, ni kwa Betty. Even hapa hadi naona vizuri amekwambia ati what?
The night was so amazing.
Yeah, I know ati the night soma, just read that even
The night was so amazing. The night was so amazing.
Hey, hey, we cool to down.
You made me feel like I'm the luckiest guy, lady ever.
what?
Sure bro.
I can't believe this.
So ni kitu gani ambacho ulifanya aka feel like in the end of the day, yani is the luckiest nini?
Unajua bro, hizo ni vitu zi ukamtuka temptation.
So unamaanisha kuwa huyo Beki ni si rafiki wako tena?
Ai, Beki si wangu. Betty si wangu yani. Eh,
But sasa vitu ambavyo mnachaji bro na but they betray you bro, unajua. So unajua mimi sikwangi mchochezi vile huwa nasemaga, lakini pia ukimwambia the night was, akikwambia the night was so amazing, ulimfanya akafeel she's the luckiest person, unaelewa? Usiendelea kuangalia. Mbona una delete?
hapo bro naye nilichoma lakini
Hebu muulize tu unajua.
Even hadi mulienda mall. Oh my God. Even the shoes, hadi ona picha, even akakusendia picha ati zinamtosha. I cannot believe this.
cheki, naomba tu just cool down.
No. No, hapana.
We cool to down.
No. Oh my God.
Cool down tubonge. Acha hizo.
What even is the meaning of this?
We just cool down tubonge.
Even ukampeleka mall hadi ametuma picha. Even she's sending even the pictures anasema zimemtosha two pairs.
Unajua hiyo hizo sijaziona, hebu fungua nione.
Unaona? The two
Unaona
Two pairs.
pairs, yeah.
bei, listen to me.
So hizo viatu ulimnunulia?
Yeah, real sense.
So of course you would just say kila kitu nakijua, huyu ni mpenzi wako, si ndio?
Huyu dem, yani si mpenzi wangu in real sense. Yani it's like ndo tumeanza, unaona.
So unasema ndo mnaanza, alafu uko na mshikaji wako hapa mazina venye mna breeze vizuri, so huoni kama unamkosea msee baba?
Na ni yeye alijileta. Hapo naye namkosea lakini mi nataka tu ajue yeye ndo mtu wangu, unaona. Hadi kaa wale wako, wale ni ma others. Yeah. Mi sipendi ule dem mwingine.
Hebu tuendelee. So una feel aje huyo Beki, utaweza semaje? Because she has apologized.
Anasema others and yet no, anasema others and yet anampeleka hadi kwa mall, anambuyia viatu, even not one pair, two pairs.
She has apologized.
You spend the night there. Kwanza you cheated on me. Ulinidanganya that you have a shift night and then we are here, ulienda kwa Betty. You know what? I cannot believe this.
Hey,
No, even you proposed to me. No. Just leave me. No, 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 no.
naomba, hey, hey, let's talk. Tuongee.
Just no.
Tuongee bana, tuongee.
No, I'm not ready. Imagine I can't believe this. Ulinida even oh no, just leave me.
Let's talk for the sake of love. Oya, hebu kumbuka mahali tumetoka.
No. No.
We kumbuka tu mahali tumetoka.
No, you are lying.
Kumbuka tu mahali tumetoka.
Literally lying. Ulikuwa unanidanganya. Unanipenda. The lies, you're my world.
Still loving you. Bado nakupenda.
Oh.
Mi bado nakupenda.
Lakini Mami Leo si ame apologize, amesema kuwa hizo vitu ambavyo amefanya siri, ame apologize.
Yeah.
What do you think about apologizing?
I'm not ready for the apology. Hawezi nifanyia hivi.
Why, babe, babe.
So what is the next step you'll make?
Because of that bit.
So what is the next step you'll make?
Kumbuka nyuma bana.
To break up.
Why?
Yeah.
Unajua mimi nimewambia sijakuja hapa mkosanisho, unajua hicho ni kitu ambacho mtaweza.
Sasa hizo ni si nimeomba msamaha.
No, just leave me alone.
Bro, unajua kwa una makosa you need to ukwe mpole alafu apologize in a good
No.
Ah, nimehumble bana, nimehumble.
way.
Mi dem nampenda.
Lakini tatizo ni ile bado unakuwa mwongo, unasema unaenda shift nini?
Ya unaona makosa naye hupatikana lakini nimeapologize.
Toa simu yako hapa chini, atapasua bro, karibu anaikanyaga bro, itoe hapa chini.
Ai, hey bana.
Sasa so what the next step you'll make? Maybe utatake.
I think hii relationship haiwezi work. Aende back to the Betty. Aendelee kumpeleka the mall. Shift night aendelee kuenda. I just don't care. I think I'm done. I'm done over here. I'm just done.
Ah, si hivyo, si hivyo.
Just leave. No.
Ona, tulia tuongee, tulia tubonge.
No. No, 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 no.
Bro, unajua tatizo ni ile bado unamdanganya, hiyo haifai unajua.
You're lying. You're lying.
Nimeomba msamaha, nimeomba msamaha.
Just leave me alone.
Hey,
Niache. Go back to the Betty, endelea kuenda the shift night.
take, wacha tuongee, tuongee, tuongee.
Just niache. No, just leave me alone. No, niache. No, just leave me.
I'm just apologizing.
No, I'm not ready for the apology.
Ona,
You lied me. You uoni hadi ulinidanganya, hadi uoni ulinidanganya surely.
nisamee, nisamee.
Uoni, imagine.
It will never happen again.
No, just niache. No.
I'll blacklist the number then delete it. Na tuendelee. Mi nakupenda.
No, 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 no. No.
Mi bado nakupenda.
No, unanipenda na unaenda shift night, even you're going hadi unaenda mall, unaniba. Oh my God.
Aya, oya, kama huwezi nisamea basi samea mapenzi yetu, samea mapenzi yetu.
Hadi unambuyia viatu. Seriously, even the pictures are there. No.
Oya, samea mapenzi yetu basi.
Leave me. Just leave me alone.
Usimpige tafadhali, tafadhali.
Hata kama unanipiga, mi bado nakupenda.
Usimpige.
I don't love you.
Mi bado nakupenda.
Usimpige tafadhali.
Shadai. Just leave me. We are done.
Unajua mimi nimepata mko na njaro zenyu hapa chini vizuri, alafu ushaanza kufanya mambo kama hayo mami leo, unajua.
No.
Lakini the best thing he has apologized in a good way. Unajua ikifika sehemu kama hii inafaa maybe mketi chini alafu muelezane alafu mrudiane.
I'm not ready for He lied to me for 3 years, imagine. 3 years down the line.
Mimi kitu ambacho nahitaji mfanye, mketi chini mko hapa hapa alafu muongeleshane vizuri, huenda mkarudiana na mambo yote yakawa sawa sawa.
I'm not ready.
Ona.
I'm just not ready. Just leave me and I'm done over here.
I'm just humbling myself.
No, I'm done. Just leave me. Go back to the bed, mpeleke mall uende hizo shift night, endelee kupiga mapicha that zinamtosha.
It happened to once.
Yeah.
Oya, it happened to once.
Not once. Hiyo ni kitu imeendelea.
Okay, unajua
Haita happen tena.
Hata si mambo na once.
how can she be sure ni once bro?
I'm done.
Namwashua tu yani, I promise haita happen tena.
No.
Haitafanyika tena. Hey, babe.
Let me tell you one thing. When trust is broken, it can never be fixed. I'm so sorry. I'm done over here. Just go back to the Betty.
Inawezekana.
I'm done.
So bro, sasa huyu demu wako anakuwa kama unamkosea sana bro. Mbona hivyo mazee?
Nimerealize nimemkosea bro, lakini nimeapologize bana.
But it's not that too late bro. Unajua utaweza muongelesha alafu mambo yote yako shwari kabisa, unaelewa?
Yeah, hivyo ndo matamanio yangu.
Kitu ambacho nahitaji umfuate, unaona amebadilisha hadi sehemu ya kuketi because hataki kuwa karibu na wewe.